Sasa nilisema kwamba ikiwa makanisa yetu hayatafunguliwa ndani ya siku 10, nitazungumza jambo ambalo kila mtu atastaajabu. Nilisema hivyo, nimekuahidi hivyo, na naomba unisikize kwa makini mno. Balozi Polepole amesema mambo kadha wa kadha ambayo ni muhimu sana tuyafanyie kazi. Amesema hivi, nikupe tafasiri yake. Amesema kwamba mifumo ya tume ya uchaguzi na mifumo ya NIDA na mifumo ya Chama cha Mapinduzi imeungana. Amesema hivyo. Ukweli kwamba imeungana, hilo halibishiwi. Tunajua wote kwamba mifumo hiyo imeungana, na bungeni kulikuwa na kupiga kelele kuunganisha mifumo. Kuungana kwa mifumo hatubishani kwamba haijaungana, no. Ni kwamba mifumo hiyo baada ya kuungana inatumiwa kwa ajili ya kukishindisha Chama cha Mapinduzi. Na hiyo ndiyo hoja ya Polepole. Polepole alisema hii jeuli ya Chama cha Mapinduzi kutokusikiliza watu hata kama wakiwa wengi, kwa maana ya 3.9, watu milioni 3,800,000 huwasikii kabisa. Kanisa Katoliki na viongozi wao kupigwa, kuumizwa, huwasikii kabisa. Kanisa Katoliki wameingia kwenye maombi, wamemaliza juzi tu, siku mbili zilizopita, maombi ya novena masaa 24, hawajala, hawajanywa, huwasikii kabisa kwamba mtu anajali mambo yao. Hii inatokana na nini? Inatokana na notion au mawazo ambayo mwenezi wetu Polepole na balozi wetu ameyasema kwamba inawezekana kuna njia nyingine isiyo haki ya kukifanya Chama cha Mapinduzi kiingie madarakani bila kupitia wananchi. Hii hali ni hatari sana kwa nchi. Hatari yake kwamba hatimaye wananchi wanakata tamaa, kwa sababu wananchi wanataka watumie njia sahihi kupata madaraka na kudai haki zao. Kama njia sahihi zimekandamizwa, wananchi watajikuta wamejaribiwa kupata njia isiyo sahihi na itakuwa na madhara kwa nchi yetu ya Tanzania. Nataka kuviomba vyombo vya dola, na ndio maana nilisema sasa, watu wengi mnaanza kunielewa sasa kwa nini nilizungumza nikasema ni muhimu sana vyombo vyetu vya dola viwe na nusu kujitegemea. Kwa mfano, jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, jeshi la uhamiaji, jeshi la uokoaji na zimamoto, jeshi la usalama wa taifa na ogani zingine zote. Nilisema tangu mwanzo kwamba kwa mfano hoja hii ya Polepole ameisema sasa. Ni nani anayetuambia kwamba tuichunguze hii hoja ya Polepole tuone kama ni ya kweli? Nani anayesema hivyo? Sasa imetokea hoja ya Polepole kwamba bwana kwa mujibu wa Polepole, ikiwa ni kweli, kwa mujibu wa Polepole kama ni kweli, alichosema ni kwamba bwana we, tume ya uchaguzi wana uwezo wa kupul majina, kuvuta majina kutokea NIDA, wakawachukua watu ambao wanahisi wanaweza kuwa wapiga kura, wakawasambaza kwenye vituo, na hatimaye hawa wakawa kura za nyongeza za Chama cha Mapinduzi. Ndivyo alivyosema Polepole kwa implication. Hii ni tuhuma kubwa mno ambayo ilitakiwa atoke kiongozi athibitishe. Lakini nimeshangaa, nimeona tu kurasa mbili tatu za tume ya uchaguzi wakiwa wanajaribu kuthibitisha kwa namna nyepesi. Lakini ninawaelewa tume ya uchaguzi kwa sababu nani atakayethibitisha? Lakini vyombo hivi vingekuwa vinajitegemea. Vyombo hivi wangesema ehe, sisi vyombo ni wajibu wetu kuilinda nchi, kulinda maono ya nchi, kulinda mwelekeo wa nchi. Wangekuwa na uwezo wa kufuatilia sasa na kuweza kuestablish facts kama aliyoyasema Polepole balozi ni ya kweli au si ya kweli. Lakini sasa hivi kwa sababu vyombo vyenyewe vyetu havijitegemei, haviwezi kufanya hivyo. Kwa sababu kama aliyoyasema Polepole ni ya kweli, basi mnufaika ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiyo pia amewateua hao wakuu wa vyombo. Kwa sasa hivi wakuu wa vyombo wanaweza kuwa wanaona inawezekana kweli kwamba mifumo hii ya NIDA, tume, CCM imeungana, na kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanavutwa kutokea NIDA Wanasambazwa kwenye vituo ili wakipe ushindi Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa sisi wakuu wa vyombo tunaingiaje hapa? Hawezi kuingia hawa. Kwa hiyo unaona nchi inakuwa kwenye umbwe wa maamuzi ya muhimu, umbwe la maamuzi ya muhimu, a crisis of important decisions to be made. Kwa hiyo unakuta watu wanabaki pale pale, kunakuwa na manunguniko katika nchi. Kwa hiyo mimi ninaomba, ni muhimu kweli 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 kweli, nasema mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ninyi mnaweza kuingia kwenye uchaguzi kwa furaha tu, bwana, imeshapita hiyo, imeshavuka hiyo. Lakini tumeambiwa sisi CCM, tumetupiwa shutuma kwamba tunawapiga kura wengine ambao tunawavuta kutokea NIDA, tunawasambaza kwenye vituo kujazia kura zetu. Ni nani mwenye uwezo wa kwa sababu tukikataa sisi tunategemeaje kukubali? Yaani tukisema CCM bwana ni uongo, si kweli, tunategemewa kukubali kweli? Hapana, kukataa kwetu hakuondoi ukweli. Wakitokea NIDA wakasema ni uongo, nyie ndio mnaosingiziwa, mtasemaje ni kweli? Ikitokea tume wakafafanua kama walivyofafanua, wataambiwa nyinyi si ndio mnaotuhumiwa. Kwa hiyo lazima kuwe na chombo kingine kiko pale katikati ambavyo ni vyombo vya dola. Hapa ndipo unaiona hoja yangu. Sasa wote mnaojadili mnajadili matunda ya tatizo, lakini si tatizo lenyewe. Whether anayosema Polepole ni kweli au si kweli, they are the results of the problem but not the real problem. Tatizo hasa ni vyombo vya dola viwe na semi autonomy. Na mimi narudia tena, ni muhimu sana vyombo vya dola vya Tanzania, kwa maana ya jeshi la polisi, usalama wa taifa, jeshi la wananchi, uhamiaji, jeshi la uokoaji pamoja na zimamoto na majeshi mengine yote kwa pamoja, wawe na kujitegemea fulani, wawe na semi autonomy, kwa maana kwamba wawe hawawezi kuondolewa na mwenyekiti wa chama ambaye pia ni rais wa nchi. Ukitaka kuwaondoa, kwa mfano useme CDF na chief of staff na wengine walio chini pale, upeleke hoja kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili waone huyu CDF haondolewi kwa sababu amehoji kuungana kwa mifumo. Na nielewa eh? Unafikiri unapotaka kumwondoa IGP na msaidizi wake na walio chini yake na walio chini yake, bunge liweze kuhoji huyu IGP haondolewi kwenye madaraka yake kwa sababu ilipotokea hoja ya Polepole ya kuhoji mifumo kama imeungana, hajahoji kuungana kwa mifumo, ndio maana anaondolewa. Hivyo hivyo mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa DGIS na walio chini yake DOI na DDOI na wengine wale pale, kwamba wanapotaka kuondolewa ipelekwe hoja kwenye kamati ya bunge, waone kwamba huyu mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa na walio chini yake hawaondolewi kwa sababu ile hoja ya kuungana kwa mifumo inayodaiwa kushindisha Chama cha Mapinduzi kinyume cha utaratibu wameihoji, ndio maana wanaondolewa. Sasa hawawezi wakahoji, na kwa namna hiyo hakuna kabisa entity au department au idara au taasisi yenye uwezo wa kuhoji jambo hilo. Tutabaki tu kusema kwamba Polepole mwongo, Polepole mpuzeni.